Ni ugumu wa maisha au nini hasa kimsingi?
Nafikiri kama alivyosema mkurugenzi wa upelelezi wetu, tatizo la ujambazi ni kubwa na chanzo chake au kiini chake kwa kweli hakuna jibu moja. Ni tatizo ambalo ni gumu, lakini tunafahamu kwa upande wa kisaikolojia kuna sababu nyingi sana, lakini labda nitaje sababu mbili tatu. Sababu zenyewe, kwanza nianze kwa kusema kwamba hakuna mtu anayezaliwa kuwa jambazi. Hili ni jambo la msingi kuzingatia. Kwa hivyo majambazi tunaoona au watu ambao wanafanya uhalifu wameupata uhalifu katika jamii, katika mazingira yetu. Hakuna mtu anayezaliwa kwamba huyu sasa ukienda kumpima unakuta kwamba ni ana jinsi za ujambazi. Hapana, hatuna. Kwa hivyo jamii ndiyo inazalisha majambazi. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kuelewa kile cha ujambazi ni kuiangalia familia. Kwa hiyo malezi, tunafahamu kabisa kwamba malezi ni sababu mojawapo inaweza kumfanya mtu awe jambazi. Na nitatoa mfano rahisi kabisa wa kueleweka kwamba kwa mfano familia zinatofautiana. Kuna familia kwa mfano ambazo kwa njia moja au nyingine, ama kwa kujua au kutokujua, wanalea ujambazi. Kwa mfano mtoto anakuja, umemnunulia nguo, ghafla anakuja kesho ana nguo nyingine. Umuulizi umetoa wapi nguo? Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja jioni leo, ananiambia kwamba kule jirani kule kwao kuna nyumba moja ambaye mtoto kila siku alikuwa akirudi anarudi na kuku aliyeuawa. Na wanapokea, wanafurahia, wanakula nyama ya kuku. Kesho, kesho kutwa wakaja kugundua baadaye huyo kijana amekuwa jambazi pale, akawa anasumbua mtaani anakamata. Lakini kumbe ile familia walikuwa wanailea, wanalea, wanalitoa kuku, wanafurahia. Kwa hivyo niseme kwamba chanzo cha kwanza ni familia yenyewe. Lakini cha pili ni muhimu pia kujua kwamba ujambazi au uhalifu kama ilivyo matendo mengine ni jambo ambalo mtu anaweza kujifunza. Matendo mengi ambayo tunayafanya hapa duniani tunajifunza kwa kumwangalia mtu, kwa kusomea. Kwa hivyo ujambazi vile vile unaweza kujifunza kutoka katika jamii. Kwa hivyo tunapoona kwamba matendo ya uhalifu ikiwemo ujambazi yanakithiri, athari yake sio tu kwamba yanaharibu mali za watu na maisha ya watu, lakini ukweli ni kwamba yanafanya watu wengine pia wajifunze. Sasa la mwisho labda kwa kumalizia, kwa sababu nitakuja labda kurudi baadaye, niseme kwamba pia kwamba katika jamii yetu tuna tatizo moja ambalo limeanza kuwa kubwa sana. Tatizo lenyewe ni kwamba tunaanza kujenga jamii ambayo haiamini katika mafanikio kupitia bidii. Inaamini kupata mafanikio kwa shortcut, njia za mkato, kwa njia za ujanja ujanja. Kijana anamaliza shule leo, anataka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu awe na gari, ajenge nyumba. Mambo ambayo tunafahamu katika hali ya kawaida haiwezekani. Watu waliopata mafanikio wengi wamepata mafanikio kwa bidii. Bidii ambayo ni mchakato wa muda mrefu. Kwa hivyo hii ya kupenda mafanikio kwa njia ya mkato, ya haraka haraka, pia ni sababu kubwa sana ya kuenea kwa vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana tukakielewa. Lakini niseme pia kwamba katika jamii yote ambayo vitendo vya uhalifu vinaenea, katika hiyo jamii kuna tatizo la kulegalega kwa mfumo wa sheria. Kama mfumo wa sheria upo legelege, ama sheria zipo hazisimamiwi vizuri, ama hazipo. Na kwa upande wetu mimi naamini hatuna tatizo kubwa sana la sheria. Sheria zipo, tatizo lina wasiwasi na usimamizi wenyewe. Na la mwisho, tusisahau kwamba sisi kama mtu mmoja mmoja ni vigumu sana kujilinda. Ndiyo maana tuna chombo kinaitwa serikali, na ndani ya serikali kuna vyombo vingi, na kwa jamii yetu tumekubaliana kabisa kwamba jeshi la polisi ndicho chombo cha kwanza kabisa cha kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Sasa jeshi letu la polisi, mimi sio polisi, lakini nafahamu kwamba jeshi letu la polisi linajitahidi sana, lakini tatizo ukweli ni kwamba jeshi letu bado uwezo wake ni mdogo sana. Uwezo kwa maana ya nyenzo, uwezo wa kiteknolojia. Kwa teknolojia ambayo naiona kwenye jeshi letu la polisi ni vigumu sana kuzuia vitendo vya uhalifu. Katika nchi hii mtu anaweza akafanya uhalifu, akaiba kwenye shirika moja la umma, akafukuzwa kazi, haishangazi kesho akaomba kwenye shirika lingine akapata, na msimtambue. Sasa unapokuwa na jamii ya namna hii inakuwa ni vigumu sana kudhibiti ujambazi. Kwa hivyo lazima tukubali Sisi wananchi, jamii, lakini msingi zaidi serikali lazima iwekeze katika kuhakikisha kwamba jeshi letu la polisi linakuwa jeshi la kisasa, liwe na vitendea kazi imara vya kisasa, lazima liwe la kiteknolojia.
Mwenyekiti wa mtaa.